Asante kwa kuchagua UTV, asante kwa kuchagua Hello Weekend. Mercy pamoja na David ndio tunaokuongozea Hello Weekend hadi pale tutakapokuambia tamati. Tarehe kama ya leo, miaka mingi ya nyuma iliyopita, kuna matukio mengi ya kihistoria ambayo hayatasahaulika na yana umuhimu mkubwa sana katika jamii yetu kuyafahamu. Na haya yanaleta mabadiliko, mengine yameleta mabadiliko na mengine yamebaki kuwa kumbukumbu. Tufahamu ni mambo gani ambayo tunayakumbuka tarehe kama ya leo miaka ya nyuma iliyopita.
Karibu katika kalenda ya leo. Tarehe 30 ya mwezi Julai huwa ni maadhimisho ya siku ya upigaji marufuku wa usafirishaji haramu wa binadamu. Siku hii ilianza kuadhimishwa kimataifa mwaka 2013. Kwa miaka mingi, maelfu ya wanaume, wanawake na watoto huishia mikononi mwa wasafirishaji haramu kila mwaka. Mara nyingi huwa kwa kulaghaiwa na kupotoshwa kwa kuamini kwamba wanachukuliwa kufanya kazi ambayo itaifanya familia yao kuwa bora zaidi. Wengine huchukuliwa kwa nguvu, yaani utekaji nyara au kwa ulaghai. Na tena baadhi ya familia maskini huuza watoto ili kujikimu tu na hali ya maisha. Kuna njia nyingi ambazo hutumiwa na watu kujiingiza au kufanya biashara hiyo. Matokeo yake ni yale yale, kupoteza haki zao na utambulisho wao, na pia kutumiwa na kunyanyaswa. Hili ni tatizo la kimataifa. Kwa sehemu kubwa ya historia ya mwanadamu katika tamaduni za mabara mbalimbali, utumwa ulikuwa wa kisheria, uliothibitishwa na kuonekana jambo la kawaida. Mara nyingi ilifanywa na kundi moja la watu wenye nguvu na madaraka kwenda kwa kundi lililotawaliwa, yaani kundi la hali ya chini. Hata hivyo, katika karne ya 19 na 20, harakati ya kimataifa ilianza kukomesha utumwa wa aina zote. Uelewa wa wengi na mapambano dhidi ya biashara haramu ya binadamu umekuwa kutokana na harakati hizo. Utumwa si halali tena popote pale duniani, lakini biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu bado unatokea katika kila nchi na unajulikana kama utumwa mamboleo. Tangu mwaka 2003, Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Dawa za Kulevya na Uhalifu UNODC imekusanya taarifa kuhusu watu waliopata madhara ya biashara hii haramu 225,000 duniani kote. Mwaka 2006, serikali ya Japani iliandaa mkutano wa uratibu wa mashirika ya kimataifa yanayofanya kazi ya kukabiliana na biashara hiyo. Mashirika hayo yaliamua kuendeleza juhudi walizoanzisha na kupendekeza kuundwa kwa kikundi cha uratibu wa mashirika ya kimataifa dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu, yaani ICAT, kilichoanzishwa rasmi Machi 2007. Mwaka 2010, Baraza Kuu lilipitisha mpango wa utekelezaji wa kimataifa wa kupambana na biashara haramu ya usafirishaji haramu wa binadamu, likizitaka serikali duniani kote kuchukua hatua zilizoratibiwa ili kuondokana na janga hili. Lengo ni kuimarisha maendeleo na usalama duniani kote. Mnamo mwaka 2013, Baraza Kuu lilifanya mkutano wa ngazi ya juu ya kutathmini mpango wa utekelezaji wa kimataifa. Nchi wanachama pia zilipitisha azimio la kuiteua Julai 30 kuwa siku ya dunia dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu. Azimio hili lilitangaza kwamba siku kama hiyo ilikuwa muhimu ili tu kutoa ufahamu juu ya hali ya wahanga wa usafirishaji haramu wa binadamu na kulinda haki zao. Na hii ni kalenda ya leo. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Elesia Haule.
Siku ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu. Kuangalia hili tunaye hapa Madu William, mwanasheria kutoka LHRC. Karibu sana.
Karibu sana William, na tumeona kuhusiana na masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu. Hili linakiuka haki kwa kiwango gani za kibinadamu?
Asante. Kwanza ni kwamba before sijibu swali lako, kwanza tuongelee wanaotazama wajue kwamba za Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zina sheria ambayo inazungumzia upigaji marufuku wa usafirishaji.
Ndio. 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 Na huko kwenye sheria tutakuja, tulitaka tupate kwanza.
Tutafika. Okay. Okay. Kwa ufupi ni kwamba kumsafirisha mtu bila hiari yake ni ukiuka haki zake.
Ndio. Ndio.
Moja, unakiuka haki yake ya uhuru, lakini pia unakiuka hali yake ya kufanya. Unajua mtu kusafiri bila ridhaa ni kukiuka pia haki yake ya kufanya maamuzi, kwa maana kwamba yeye ana haki ya kufanya maamuzi, lakini pia ana haki ya kusikilizwa. Kwa unapomwambia tu kwamba yani kama nakumshika mkono twende, na wakati mtu ambaye ni ana utashi, ni mtu ambaye angeamua yeye aende anakotaka, lakini pia kama anataka kwenda kwa msaada wa mtu, basi kuna mifumo imewekwa ya Kusikilizwa au huyu mtu kujieleza anakwenda wapi na kufanya nini. Tofauti na hapo sasa unakuwa unakiuka hiyo haki, kwa sababu mtu anaposafirishwa kinyume cha utaratibu ndani kunakuwa na mambo mengi sana humo katikati, kwa sababu binadamu anapokuwa kwenye safari ana haki kwa mfano ya kupata chakula, ana haki ya kupata malazi bora na huduma zingine kadha wa kadha. Lakini anapokuwa kwenye kizuizi cha namna hiyo, hizo haki zote anazikosa au anazipata akiwa chini ya uangalizi maalum, na anapozitumia anakuwa anazitumia akiwa na hofu. Kwa hiyo tayari inasababisha hata zofu haki, ile afya kwa zofu tofauti na ilivyokuwa awali. Lakini pia kumsafirisha mtu pia inaweza kusababisha pia kama binadamu ikampelekea kuwa na ulemavu, kwa sababu katika michakato hiyo ya kusafirisha binadamu ndani yake pia inahusisha mawakala ambao wanapeleka watu nchi mbalimbali na kwenda kuamua viungo vyao vya mwili, kwa maana kwamba wanakwenda kuviuza. Unaweza ukaambiwa twende Marekani kuna kazi, ukafika pale ukawekewa madawa ya usingizi ukajikuta figo haipo. Kwa hiyo tayari na umekosa hiyo, pia ni ulemavu. Au ukakuta jicho halipo, wanang'oa au wanaenda kuuzia watu. Kwa hiyo unapozungumzia kusafirisha mtu kinyume cha utaratibu, ina involve uvunjifu wa haki za binadamu nyingi kama nilivyozitaja.
Asante. Na kwa upande sasa wa sheria za nchi yetu mahususi, pia utahusianisha na sheria za kimataifa, zinasema nini kuhusiana na usafirishaji haramu wa binadamu?
Asante. Kama mlivyosikia makala pale kwamba Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa liliona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na hii siku ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu duniani kote.
Ndio.
Kwa hiyo maazimio yote yanapotungwa na Umoja wa Mataifa huwa yanaambatana na utungaji wa mikataba ya kimataifa. Kwa hiyo dunia ina mkataba wa kimataifa wa kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu, na Tanzania kama sehemu ya dunia ni sehemu ya mkataba huo, kwa maana imeuridhia, imeuthaini na imeutungia sheria. Kwa Tanzania tuna sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu ya mwaka 2008. Kwa sisi tulienda mbali zaidi kwamba wao wali declare mwaka 2009, sisi tumetunga sheria mbele yao. Kwa sisi tuliona matatizo ya mbali kabla hata ya dunia haijatambua. Kwa hiyo sheria hii inaweka vigezo au inaweka mazingira kama unapozungumzia kusafirisha mtu kinyume cha utaratibu. Tunazungumzia vitu gani hasa? Tunazungumza pale kwa mfano kumshawishi mtu, kumwahidi mtu ajira kwamba nakupeleka mahala kuna ajira, au kumpeleka mtu kwenda kumtumikisha kingono, au kumpeleka mtu kwenda kumtumikisha kama labda kuomba kama sehemu ya kipato, au kumpeleka mtu kwa maana kwamba kumpeleka mtu kwenda kumfanya kama source ya utalii wa kingono katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo imeweka mazingira ambayo kwamba katika mazingira haya yakitokea, basi hii inakuwa ni tafasiri haswa ya neno kusafirisha binadamu kinyume cha taratibu, na inaweka adhabu. Adhabu ya chini kabisa kwa sheria yetu ni kifungo cha jela miaka 15 na faini ya juu kabisa ni shilingi milioni 150. Kwa hiyo tuna mifumo mizuri ya sheria na hatukuishia hapo, pia tuna kamati ya kitaifa ya kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu ambayo inaundwa kwa mujibu wa hii sheria.
Asante. Asante. Asante sana, tuungane kwa pamoja.
Asante sana.
Bila shaka nguvu ya pamoja ndio itaweza kuhakikisha tunafikia hatima ya hii biashara ya usafirishaji.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Tunashukuru sana kwa muda wako Maduhu William, na tukwambie tu kwamba katika nchi yetu ya hapa Tanzania usafirishaji wa binadamu upo katika hapa hapa ndani ya Tanzania. Ukiachana na kuwachukua watu kutoka kuwapeleka nje ya nchi, lakini kuna watu wanachukuliwa vijijini wanaletwa mijini, ambao yote hii ni usafirishaji haramu. Kuna ambao tayari wameshakuwa waathirika wa hili, na tukuhusishe kidogo tu umsikilize huyu ambaye tumekutana naye Azam TV.
Nimetoka nyumbani nikiwa na wazo la kuja huku kufanya kazi, kazi ambayo niliambiwa kwamba kazi za ndani au kazi za kupika. Kwa hiyo mimi nilitoka nyumbani na mawazo ya kuja kufanya huku kazi hizo ambazo niliambiwa, lakini sasa nimekuja huku nimekutana na changamoto kama hizo, naletewa wanaume nini, afu ukiangalia umri wangu hivyo mdogo, na pia kitu kingine ni sikuwa hata na mawasiliano na nyumbani. Kwa hiyo pia nilikuwa sina hata sehemu ya kukimbilia kwa sababu nilikuwa mgeni.
Akaniambia hivi, kazi hapa ndo umeshaanza. Hiyo kazi hapa ndo umeshaanza na utazoea, utapata hela nyingi, wewe vumilia tu. Kama mimi sijazoea hayo mambo, niliambiwa huku nikija nitapata kazi hata mahotelini wapi sijui huko, niliambiwa mimi nitanitafutia kazi nitapata. Mimi hii kazi siiwezi. Akaanza kuniambia hapa kila siku unavyokula. Unakula nini? Huu umeme tunaotumia unajua mimi nautoa wapi? Haya maji unayoyatumia unajua mimi nalipiaje? Eh? Akaanza kunifokia, nikalia pale. Basi nikanyamaza.
Usiku wake tena hivyo hivyo. Akaja akaniamsha kule nilipokuwa nalala mimi kule chumbani, akaniingiza tena chumbani kwake. Akaja tena mkaka mwingine.
Usafirishaji haramu wa binadamu hata katika nchi ndani ya nchi.
Ya, kumbe kuna wa kimataifa pia na ule wa ndani.
Yes. Kwa ni ina involve kote kote. Inaweza ni mkoa hadi kwa mkoa au nchi kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo ina involve kote. Na nitawachia hii taarifa ya haki za binadamu ya LHRC.
Ndiyo.
Nitasoma ukurasa wa 23. Inaeleza namna gani idadi ya watu wangapi ambao nchi yetu na wanasafirishwa kinyume cha utaratibu. Naomba nikabidhi.
Shukran sana Mr. Madu.
Asante sana. Asante sana.
Imepokelewa.
Asante sana.
Imefika.
Muisome vizuri hiyo.
Ndio.
Sasa page namba 23.
Ndio.
Mahususi kwenye usafirishaji wa binadamu haramu. Inaenda nadhani matukio zaidi ya 150 kwa mwaka 2016 mpaka 2021. Na takwimu za polisi wenyewe, sio za kupika au za kujichungia.
Asante sana.
Asante.
Imefika.
Shukran sana Madu.
Mr. Madu. Tunahitimisha hivi katika kipengele hiki.